Kwa kifupi ni kwamba, ndugu waandishi wa habari, tumewaita leo ili muweze kufikisha ujumbe kwenye jamii ya kuifahamisha utendaji kazi wa ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Mbeya katika kipindi cha miezi mitatu. Miezi mitatu tunayozungumzia ni Aprili kwenda Juni 2021. Kwa hiyo nawakaribisheni, na pia tunafahamu ya kwamba nyinyi kama waandishi wa habari mna uwezo wa kufikisha habari hii kwa jamii na jamii ikaweza kupata habari hii. Kama ambavyo mshereheshaji amesema, leo tumekuja na utaratibu tofauti kidogo. Kwanza tumewalika wakuu wa TAKUKURU wa wilaya kwa sababu wao ni sehemu kubwa sana ya kazi hizi ambazo zimefanyika ndani ya miezi mitatu. Lakini pia tumemwalika naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa. Yeye sio kumwalika tu, lakini pia ana jukumu pia la kuwepo kwa sababu kazi hizi yeye ameweza kuziratibu na kutoa matokeo ambayo tutayazungumza. Lakini pia tumemwalika mwakilishi wa mkurugenzi. Kwa nini tumemwalika mwakilishi wa mkurugenzi? Katika kufanya kazi zetu hususan zile za uzuiaji rushwa, mwakilishi wa mkurugenzi ananufaika moja kwa moja na matokeo ya TAKUKURU. Kwa hiyo tumeona kwamba sisi tusiwe wasemaji sana, yeye ndiye anaweza akatoa ushuhuda kwa namna ipi TAKUKURU imeweza kumsaidia katika swala zima la kuhakikisha value for money inapatikana kwenye miradi ya serikali. Kwa hiyo kwa kifupi, naomba niwasilishe taarifa hii ya utendaji kazi wa TAKUKURU mkoa wa Mbeya kwa kipindi cha miezi mitatu kuanzia Aprili mpaka Juni mwaka 2021. Taarifa kwa umma. Wahifadhi wa wanyamapori wapandishwa kizimbani kwa rushwa. Ndugu waandishi wa habari, leo Julai 14, 2021 tumekutana tena katika ofisi yetu ya TAKUKURU mkoa wa Mbeya ili kupitia nanyi tuweze kupitia kwenu tuweze kuhabarisha umma kuhusu utendaji kazi wa ofisi yetu kwa kipindi cha miezi mitatu kuanzia mwezi Aprili 2021 hadi Juni 2021. Kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007, TAKUKURU inayo majukumu makuu matatu ambayo ni kuelimisha jamii juu ya rushwa na madhara yake, kufanya chambuzi za mifumo kwenye taasisi za umma na sekta binafsi, lakini pia kufanya uchunguzi na kufikisha mahakamani watuhumiwa baada ya kuwa tumepata kibali kutoka kwa mkurugenzi wa mashtaka baada ya chunguzi kuwa imekamilika. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Mbeya katika kipindi cha miezi mitatu iliendelea kutekeleza majukumu yake, kufanya uchunguzi wa makosa ya rushwa na kuwafikisha mahakamani wote waliobainika kujihusisha na vitendo vya rushwa, kuelimisha umma, lakini pia na kufanya tafiti na kuchambua mifumo kwa lengo la kushauri njia sahihi za kuziba mianya hiyo. Tuangalie upande wa uchunguzi na mashtaka. TAKUKURU mkoa wa Mbeya katika kipindi cha Aprili hadi Juni, hicho cha miezi mitatu, imeweza kutekeleza majukumu yake ya uchunguzi na kufanikiwa kupokea jumla ya taarifa mpya 157 za tuhuma za rushwa na makosa mengine ambayo yanaambatana au yanaendana na makosa ya rushwa katika mchanganuo ufuatao. Sekta binafsi kwa maana wafanyabiashara na wengine taarifa 29, halmashauri taarifa 37, idara ya ardhi taarifa 19, mahakama taarifa 11, elimu taarifa 12, vyama vya ushirika taarifa 4, mashirika ya umma taarifa 11, polisi taarifa 10, taasisi za fedha taarifa 3, kilimo taarifa 2, sekta ya afya taarifa 3, idara ya maji taarifa 3, JKT jeshi la akiba taarifa 1, sekta ya mawasiliano taarifa 1, mifuko ya jamii taarifa 2, michezo taarifa 2, ujenzi taarifa 3, Maliasili taarifa 3 na mifugo taarifa 1, na taarifa zilizohamishiwa idara nyingine ni taarifa 1 katika kipindi cha miezi mitatu. Kwa upande wa mashtaka tumeweza kufungua kesi mpya 4 mahakamani kwa makosa mbalimbali na kesi 22 zilizokuwa zinaendelea mahakamani na ziko kwenye hatua mbalimbali, ambao sasa kwa maana hatua zilipofikia wanaweza kutoa maelezo ni muhimili mwingine wa mahakama. Uzuiaji rushwa. Kwa upande wa uzuiaji rushwa, TAKUKURU mkoa wa Mbeya kwa kipindi cha Aprili hadi Juni imefanikiwa kufanya uchambuzi wa mifumo 6 na kufuatia utekelezaji wa miradi 10 ya maendeleo yenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 8 milioni 163 74 elfu 265 na senti 63 katika sekta ya maendeleo ya jamii, afya na elimu. Lengo ikiwa ni kuhakikisha miradi inatekelezwa inaendana na kiwango cha fedha ambacho serikali imekitoa na thamani yake inaendana na kiasi cha pesa kilichotolewa, ambao tunaita value for money. Moja ya miradi iliyokaguliwa ni ujenzi wa jengo la utawala katika halmashauri ya wilaya ya Mbeya, na iliyobainika ilitolewa ushauri kwa halmashauri. Sasa baada ya kutoa ushauri, na maana wao waendelea na utekelezaji ili kuhakikisha kwamba yale ambayo wameelekezwa, wameshauriwa yanafanyiwa kazi. Lengo kuu la ufuatiliaji au ukaguzi wa miradi hii ni kufuatilia fedha za umma zilizotengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo kuanzia chanzo chake hadi matumizi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ile thamani ya pesa iliyotolewa inaendana na mradi unaotekelezwa. Kipengele cha elimu kwa umma. TAKUKURU mkoa wa Mbeya katika kipindi cha miezi mitatu imeendelea na jukumu la kuelimisha umma kwa kuyafikia makundi mbalimbali ya jamii, lengo likiwa ni kuendeleza kuwajengea uelewa wa madhara ya rushwa wananchi ili waweze kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa kupitia uelimishaji huo. Tuliweza kuwafikia wananchi 19,218 ambao walipata elimu kupitia semina 9 zilizoandaliwa, mikutano ya hadhara 24, maonyesho 12 na klabu za wapinga rushwa 90 za shule ya msingi na sekondari zilizoimarishwa. Lakini pia katika kipindi hiki tumeweza kushiriki kwenye maadhimisho ya wiki ya utumishi wa umma. Kama mnavyofahamu, ndugu waandishi wa habari, pamoja na kutekeleza majukumu mengine, TAKUKURU ina jukumu la kushiriki kwenye sherehe mbalimbali au matamasha mbalimbali ikiwemo maadhimisho ya wiki ya utumishi wa umma. Kwa hiyo TAKUKURU ilishiriki, na katika kushiriki iliweza kufanya activities, kufanya shughuli mbalimbali ambapo wakuu wa TAKUKURU wa mikoa waliweza kutembelea sehemu za magereza, waliweza kutembelea sehemu za hospitali, lakini pia na kupanda miti. Lakini pia tuliweza kutembelea wilaya ya Kyela kuzungumza na watumishi wa halmashauri kuhusiana na umuhimu wa ukusanyaji wa mapato kupitia mfumo wa POS. Lakini pia TAKUKURU katika kuhakikisha kwamba tunaifikia jamii na tunahakikisha kwamba jamii inapambana na rushwa na inaichukia rushwa, tumeanzisha utaratibu wa TAKUKURU inayotembea. TAKUKURU inayotembea maana yake ni kwamba ni TAKUKURU inawafuata wananchi mahali walipo, na inapowafuata mahali walipo inapokea taarifa zao moja kwa moja, na baada ya kupokea taarifa zao inazifanyia kazi. Kama zipo za kuhamishwa, basi inazihamishia sehemu nyingine. Kwa hiyo tulitembea maeneo mbalimbali katika halmashauri ya jiji la Mbeya, wilaya ya Kyela, wilaya ya Rungwe, wilaya ya Mbarali na wilaya ya Chunya. Ndugu waandishi wa habari, katika wilaya ya Mbarali tulitembelea maeneo ya Ubaruku, Imalilo, Songwe na Ruanga.
Kwanza ni ushukuru uongozi wa TAKUKURU mkoa kwa Wasaidizi wako wote kwa kutualika jiji tuje kuwa mashuhuda wa kazi nzuri ambayo TAKUKURU imekuwa ikifanya hususan katika jiji letu la Mbeya. Kama tulivyosikia katika taarifa iliyowasilishwa, kuna swala la utoaji wa elimu. Sisi katika jiji la Mbeya tumekutana, tumenufaika na elimu ya kupambana na rushwa kutoka kwa ofisi ya TAKUKURU kwenye kila forum tunayokutana. Kwa mfano, tumekuwa na forum ya waheshimiwa madiwani na watendaji wa kata. Tuliona kwamba tuwakutanishe, na mnajua kwamba tumetoka tu kwenye uchaguzi mwaka jana 2020. Kwa hiyo ili kuwajengea uelewa juu ya masuala mbalimbali ya kiuongozi ikiwemo swala zima la mgongano kwa mfano wa maslahi katika kutekeleza majukumu yao, ambayo kukisha kuwa na mgongano wa maslahi katika kutekeleza majukumu yao, basi mle unaona kabisa kuna kuwepo na harufu ya rushwa. Kwa hiyo tulialika wenzetu wa TAKUKURU, walikuja wakatoa elimu juu ya swala zima la kuepuka migongano ya maslahi kwa waheshimiwa madiwani pamoja na watendaji wetu wa kata, lakini katika utendaji wao wa kila siku wa kazi kuhakikisha kwamba wanatekeleza majukumu yao na kuepuka mazingira yoyote yanayoashiria au yanaweza kuwepo kwa rushwa. Kwa hiyo hilo tunaona limetusaidia kwa sababu tunaona waheshimiwa madiwani sasa pamoja na watendaji wa kata wanatekeleza majukumu yao, hawatunishiani sana misuli huko, wanaelewana, wanatekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu na miongozo iliyopo. Ushuhuda mwingine au eneo jingine ambalo sisi tumenufaika nalo, tulikuwa na eneo letu la ukodishaji wa vibanda pale stendi kuu. Mle katikati kulikuwa tunaingia mkataba sisi halmashauri na mteja wetu, lakini yule mteja naye anakwenda kuingia mkataba na watu wengine tena kwa gharama kubwa. Kwa hiyo ilipelekea wananchi kule walikuwa wanaathirika, lakini kwa ufuatiliaji uliofanywa na TAKUKURU hiyo ilibainika na ile mikataba ikawa reviewed ili kusudi wananchi wetu wasiumie, bali tozo zile au kodi ziwe zinalipwa kwa uhalali. Lakini eneo jingine ni kutokana na elimu na ufuatiliaji unaofanywa na TAKUKURU, kuna swala zima la ukusanyaji wa mapato ya halmashauri kwa njia ya mashine ya kielektroniki tunaita POS. Mara nyingi kwenye POS tunaona kuna fedha watendaji au watumishi wetu na maafisa mbalimbali wakikusanya fedha kule, wanabaki nazo wakati mwingine. Lakini TAKUKURU alipokuwa akifanya ufuatiliaji na kwenye vikao wakisisitiza jambo hilo, imefika mahali sasa fedha hazikai sana na wale wakusanyaji wa fedha. Fedha za umma kwa kawaida zikishakusanywa ni sharti ziwasilishwe benki, zipo, ama kama benki siku hiyo mhusika ameshindwa kuwasilisha kwa wakati, basi jioni hiyo hiyo hakikisha amewasilisha kwa mtaslimu wa halmashauri atunze kwenye kasiki maalum. Eneo jingine ni tunakumbuka kwenye uchaguzi mkuu tulikuwa na utaratibu wa kukutana na wadau wa uchaguzi kwa maana ya wagombea, vyama vya siasa na viongozi wa madhehebu ya dini na kadhalika. Lakini pia na TAKUKURU tulikuwa tukiwaalika ili watoe elimu, na walitoa elimu juu ya kuepuka rushwa kwenye mchakato mzima wa uchaguzi. Lakini kubwa zaidi kwenye miradi yetu tunayoitekeleza kwa njia ya force account, tunayo miradi ya afya, tuna hospitali yetu ya jiji inaitwa Igawilo kule. Serikali kuu imetuletea shilingi kwa awamu ya kwanza imetuletea milioni 500, awamu ya pili imetuletea bilioni 1, lakini halmashauri inachangia. Unaweza kuona mradi mkubwa kama ule, kama utekelezaji wake hautafanyika kwa umakini, basi kunaweza kukawa na viashiria vya rushwa kwa maana ya kupandisha bei na vitu kama hivyo. Kwa hivyo wenzetu wa TAKUKURU kwa ufuatiliaji wao wametusaidia kuhakikisha kwamba ule mradi pamoja na miradi mingine unatekelezwa kwa ufanisi.